Una sadaka, njoo kanisa. Umenisikia nilichokisema hapo? Mnanielewa kweli? Mnaambiwa mkono mkuu, mkono nini? Mkono nini haurambwi? Mkono tupu haurambwi. Sawa eh? Na wewe umekuja kwa Bwana ili upokee, lazima umpe. Ha, Mungu sio karata. Mungu hafanyiwi karata. Hata kama una sadaka siku hiyo, njoo kabisa, ndio tena ndio uwahi utuombee na uliombee kanisa la Mungu na ujiombee. Usio kukosea, kwa sababu sadaka la Agano Jipya lazima igundulike. Ni moja tu inayokomboa watu, ni damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Agano la Kale ndio lilikuwa na ng'ombe, kafara za nini, sawa? Lakini sasa Agano Jipya linasema alipokuja msalabani akatundikwa, alituokoa na akatutoa kwenye laana. Kazi iliyobaki inafanya nini? Kuamini. Kuamini tu. Je, unaamini? Ukishaamini yanaanza kuondoka. Hata unapokwenda kusema Bwana, niondolee hii tabia ya asili ya uongo, ukiamini inaondoka. Kazi yako ni kuamini, na sadaka ilishalipwa, damu ya Yesu msalabani. Usibadilishe maandiko.
Amina.
Nani amenielewa hapo? Mama, umetoa sana, si ndio? Lakini sasa unaona madhara yake. Ulikuwa unaambiwa hakuna haja ya Yesu. Yaani ukitoa sadaka kukombolewa, maana yake umesema ile sadaka ya Kalvari haikuwa na maana na haina faida. Ndio maana yake. Unamkanusha msalabani. Kwa hivyo usirudie kutoa sadaka za nini? Za ukombozi, za kufungua. Sio nakwambia nimepata ufunuo, hizo imani za mafunuo hizo eti. Nimepata ufunuo fulani ili uwe hivi, utoe hii, utoe hii na utoe hii. Ufunuo huu Bwana atakukumbuka. Hizo imani tuziache.
Kama tukitoa hiyo hela inavunja maagano.
Ndio nakwambia. Damu ya Yesu unajua ina agano la uhai na uzima. Sawa? Na kama kuna mambo mafu ndani yako, hiyo damu ikiingia inaweka agano la uzima. Sasa agano la uzima halihitaji pesa. Ni damu ya Yesu.
Amina.
Amen. Amen.
Amina.
Na ukiifanyia kazi imani ya namna hiyo utatoka tu vizuri. Utakaa vizuri tu na utapata amani na ushindi. Kwa sababu hatutoi fedha tena kumridhisha Mungu. Hatutoi fedha kujikomboa. Nilikwambia wakati Mungu alipoona tumeteseka tuko kwa mzee Kirukaruka, aliamua kumtoa mwanae pekee. Na sadaka iliyotolewa ni damu yake.
Na tunaambiwa eti na utoe hii hela maagano. Ukienda kwa mganga mbona unatoa?
Okay, umeelewa. Kwa hivyo nikwambie kitu mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulia tu, usiulize sana na usiendelee kuongea sana, ila nikwambie kitu. Sawa eh? Kwa hivyo unaelewa kwamba makanisa yamegeuzwa kwa
Waganga, kuwa waganga.
Yamekuwa kama waganga. Maana yake makanisa ya kiganga. Basi malizia mwenyewe, makanisa ya kiganga na kichawi.
Ya kiganga.
Ndio maana yake. Unanielewa kweli? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ukija hapa njoo kama ulivyokuja. Kuna jina la Yesu hapa tu na damu yake Yesu. Wala hata hakuna mafuta hapa wala chumvi wala nini. Kama umeshindwa jina la Yesu, karudi ulikotoka sasa. Maana jina la Yesu ndio linaweza mambo yote. Kama ukishindwa damu ya Yesu, basi tafuta kwingine tu uende, lakini huyo ndio peke yake tuliye naye hapa. Hatuwezi kukupa mwingine. Nazungumza nikiwa na mimi nilikuwa kwenye matatizo hayo. Lakini nimetoka leo ni mzima. Kwa hivyo lazima uelewe, tunapokuja kwa Kristo hatutumii fedha nyingi. Wanasema sadaka kugusa, sadaka ya kufungua, sadaka sio ya kumtoa mtu mizimu, sadaka sio ya nini. Leo inayofanya kazi ni sadaka ya kuvunja maagano. Ni simple, ni kawaida. Na kufundisha. Mtu akizaliwa kwenye ukoo ambao watu walikuwa hawaendelei, hakosi mikosi. Yaani kama watu walikuwa hawaendelei, unatafuta uhalali wa nini kama umetoka kwenye ukoo wa aina hii? Na dawa ya kumsaidia sio kutoa pesa, maana hata kwa waganga nao walitoa.
Amen.
Kwani kwa waganga hawatoi pesa?
Walitoa.
Kwani waganga hawataki pesa kwa watu? Eh?
Wanataka.
Wakwambia kondoo mweusi na Yesu alikuwa mwana kondoo. Sasa shida ni nini? Unajua vitu vingine vitazama mvielewe. Lete kondoo. Alafu na kwa Yesu nako ndio hivyo. Haya, na huyu anayekuambia nenda kauze mnyama ulete pesa hapo utakombolewa. Bado ni wale wale. Mnyama ndio kwenye hiyo pesa. Kwa hivyo ni lazima uelewe kwamba unapotaka kukombolewa kwa Mungu wetu huyu, hauji na pesa, unakuja na imani kwamba alikufa msalabani kwa ajili yako.
Amina.
Alikutoa kwenye giza mwenyewe. Ukishaamini, imani hutenda kazi. Makahaba hubadilika kwa imani.
Amen.
Wazinzi hubadilika kwa imani. Waongo kwa imani. Wambea kwa imani. Yaani kila anayekuja kwa Bwana lazima amini yupo. Ndicho kinachofanya ile sadaka ifanye kazi. Kwa hivyo nimerudia kwamba hapa hatutoi sadaka ya kukomboa mtu.
Kumtoa mtu kwenye maagano, kumtoa mtu kwenye vifungo, kwenye chochote, maana hakuna dhabihu nyingine iwezayo kumkomboa mtu isipokuwa ni damu ya Yesu Kristo Mnazareti.
Amina.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Wangapi mmependa jambo hilo? Kwamba kumbe sadaka pekee ni damu ya nani? Ya Yesu.
Ya
Kazi yako ni kuamini, ndio kazi ya Bwana, kumwamini yeye aliyemtuma. Kuamini tu ni Yesu. Kuwa na uhakika ni Yesu. Basi unavumilia tu, unasubiri, nimeachia, umekuwa mzima. Ni kwa sababu umeamini sadaka pekee ambayo ni Yesu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanatoa sadaka za ndoa, sadaka za ukombozi, kuvunja maagano, sadaka za kufungua sio watu kwenye vifungo, sadaka za vizazi, sio na nini. Vitu vingi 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 vingi. Watu wanatoa sadaka za watoto, sadaka za, zipo sadaka nyingi sana zinatolewa ambazo sio sahihi na zenye lengo la kusema zinamtoa mtu kwenye shida kumweka kwenye unafuu. Mimi sijaona sadaka kwenye Biblia. Sijaiona, nimesoma alafu uzuri nimesoma Biblia mimi mwanzo mpaka Ufunuo. Sijaona sadaka inayomfanya mtu awe nafuu. Sijaona kwenye Biblia sadaka ambayo inasema ukitoa aina hii itakuwa, isipokuwa damu ya Yesu peke yake ndiyo inamaliza kila kitu. Hiyo haifanyi mtu kuwa nafuu, inampa na uzima wa milele.
Amen.
Hiyo inampa mtu na uzima wa nini? Wa milele, kwa sababu imehakikishwa. Sadaka iliyohakikishwa. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu nikufundishe kitu ambacho hujanielewa. Hebu nikwambie kitu. Ninaposema sadaka iliyohakikishwa, ndio maana nasema kwamba sio kwa damu ya thamani, sio kwa fedha na dhahabu, maana yake pesa zimekataliwa, mali zimekataliwa. Haleluya. Ukiwa na shida yeyote ambayo unaona inakusumbua na inakuzonga miaka mingi, nimekwambia ni kitu kimoja tu. Ingia hapa kanisani, njoo madhabahuni hapa, piga magoti, anza kuomba na uliamini jina la Yesu na damu yake. Kadri utakavyoendelea kutafuta, atatokea, atakuponya. Itaishia hapo. Usitoe fedha zote, usitoe fedha yoyote ukamtukana mwana wa Mungu, maana kwa damu yake tulikombolewa.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Kwa damu yake tuliwekwa huru. Haleluya.
Amen.
Usije ukafanya makosa ya kutumia pesa kujikomboa na kujifungua. Sadaka za fedha haziwezi kumkomboa mtu. Nataka nikufundishe kitu ambacho nimekumbusha. Nimekumbusha wakati nataka nikisahau sasa. Ni mwanadamu huyu. Ni hivi. Yesu alipokuwa anaenda pale Kalvari. Mwaelewa alienda Kalvari, si ndio? Haleluya. Wakaanza kumpiga barabarani. Walipompiga wale majeshi, maskari, wakampiga sana, wakampiga sana sana. Katika Agano la Kale, nitakufundisha Agano la Kale kwanza. Walipomtoa mwana-kondoo, alikuwa mwana-kondoo wa mwaka huu. Sawa? Mwana-kondoo wa mwaka mmoja, au tuseme ni dume pia. Sawa sawa? Ni dume ambaye alikuwa kama ni wa kike, alikuwa hajamjua mume. Sawa? Hata kondoo, mwana kondoo alikuwa hajajua mume au mke. Maana yake bado anachipuka akiwa fresh. Wakasema mlete mwana kondoo mwaka mmoja. Maana yake anakuwa hata kuzaa hajazaa. Naomba niangalie alafu nielewe ninachozungumzia. Kwa hivyo sadaka iliyotolewa katika Agano la Kale ilikuwa inatengenezwa kimfumo kwamba isiwe imezeeka moja, isiwe imezaa na kufanya mambo ya duniani. Sawa sawa? Iwe fresh ikiwa imezaliwa, ikiwa vile vile ilivyozaliwa, na isiwe na mguu mlemavu, isiwe na jicho limechongoka kwenda huku, isiwe na kichwa si pembe imekatika, mpaka pembe ziwe zote nzima. Masikio hayatobolewi. Sadaka inayopeleka madhabahuni ilikuwa miguu imenyoka, viungo vya ndani vizima vizima, mwaka mzima. Ndio maana walikuwa wanasema mwaka mmoja, kwa maana hata kuzaa hajazaa, maana hajamjua hata mume. Haleluya. Umeelewa hiyo? Sasa ulipopeleka yule mwana kondoo wanamchinja cha, alafu wanachukua ile damu wanaenda nayo madhabahuni pale, wanamimina kwenye vitasa vile, wanamimina pale kwenye eneo la mikate, madhabahu, sadaka kutekeleza, mahali pa sadaka kuteketeza ya moto, wanamimina, wanafanya utakaso wa vitu vilivyopo kwa ajili ya watu na wenyewe. Ilikuwa ni sadaka ambayo haina ila. Maana hiyo damu lazima iwe kwa mnyama ambaye hana kasoro yoyote kiafya. Ilikuwa imekamilika kwa namna ya sheria. Nisikilize vizuri.
Basi nije kwenye Agano Jipya nirudi kwa Yesu. Sawa sawa? Najua wengine mmeona mikanda ya Yesu, si ndio? Semeshana mikanda ya Yesu walivyokuwa wanampiga, si ndio? Lakini yule sio Yesu samahani. Yule ni mtu mmoja tu kutoka Uingereza huko, kaigiza apate hela, sawa? Na alisema watu watubu wasiamini. Alisema pia miaka imepita sasa, amesema watu watubu, watoe mikanda kabisa waichome, maana yeye sio Yesu. Na hata baada ya kuigiza wanaonekana kwamba alikuwa apata na mambo mabaya sana, akaamua kuokoka. Maana Mungu alikuwa anamtafuta ammalize kwa sababu ya kuigiza yeye ni Yesu. Unajua hivyo? Alitafutwa amalizwe na Mungu, lakini ajiwahi akaokoka na akaambia watu, Mungu inabidi amsukume waambie wakana hizo sanamu, sio mimi. Alafu wakakana. Kwa hivyo waelewe hivyo. Alipokuwa anapigwa Yesu, walimpiga mwili wote wakauchubua. Lakini kosa ambalo hawakulifanya, hawakuvunja mfupa wowote katika mwili wake. Haya. Umenielewa? Na unajua kwa nini hawakuvunja mfupa? Nipe jibu kama unajua. Kwa nini hawakuvunja mfupa wake? Hata alipoanguka na ule msalaba hivi, hakuvunjika. Alikuwa na mifupa yote ikiwa kwenye mstari wake. Ni kwa nini? Angevunja mfupa ilikuwa ni sadaka isiyokubalika. Ehe, angevunjwa bega, sadaka haikubaliki. Maana imevunjika. Mlemavu hatakiwi kwenye sadaka. Wakikuvunja maana yake wamekufanya kuwa mlemavu. Wakivunja hata kidogo kimoja, wangevunja tu kidogo hivi, basi Yesu alikuwa hatoshi. Hata kama wakata sikio kidogo, wakata sikio kidogo tu, ilikuwa hatoshi pale msalabani. Ilibidi aende akiwa na kila kiungo kikiwa timamu.
Amen.
Na hata walipodunga ule mkuki, hawakudunga kwenye eneo la mfupa, walidunga katikati ya nyonga na mbavu. Ukapita mahali ambapo hakuna mfupa, ukaenda cha, alafu akatoa, ikatoka nyama na damu, damu zikatoka na maji. Kwa hivyo hawakugusa mfupa. Kwa nini? Sadaka haitaki kuvunjwa, haitakuwa kamilifu.
Amina.
Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni desturi ya kuonyesha kwamba Yesu alikuwa mkamilifu na damu yake ilikuwa ni kamilifu. Ndio maana kwa damu hiyo tumekombolewa.
Amina.
Ah, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sina maana useme sasa nimeshashikiri saa ya toba, kwisha kwisha, kuna lolote. Ni hivi, nimesema ukienda kuomba juu ya jambo fulani, usitafute sadaka ya kupeleka damu ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu, damu ya Yesu, jina la Yesu, damu ya Yesu, jina la Yesu, damu ya Yesu. Umemaliza kazi. Alafu uamini itafanya kazi kuliko unavyodhani.
Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo anasema mstari wa 19 kwamba but you were purchased, mkanunuliwa with the precious blood of Christ the Messiah. Haya, nirudi hapa. Yeye anasema hivi, nanyi mkanunuliwa kwa damu ya thamani ya Kristo Yesu Masihi. Kwa lugha rahisi, alipotukomboa hakutuacha kwa mzee karukaruka.
Amen.
Alitununua sasa, akasema mali yangu. Akakaa kwenye ufalme wake akasema hawa ni watumishi wangu, ni wanangu hawa katika ufalme wa Mungu. Kwa hivyo kama alitutoa nje, hakutuacha pale barabarani, alitununua. Kwa hivyo lazima uamini pia ulinunuliwa. Ukitaka kuona ukombozi maishani mwako lazima uamini ulinunuliwa. You were bought.
Amen.
Amen. Mama, jua alikusumbui? Ungekaa alikusumbui? Usijue isiwe nikusumbua, alafu umevumilia. Sikiliza. Anasema kwamba nanyi mkanunuliwa kwa damu ya thamani. Kwa hivyo baada ya kukombolewa mnanunuliwa. Kwa maana mkikombolewa mnalipiwa ili mtoke. Ah, hamjanielewa? Na baada ya kununuliwa, kulipiwa ili mtoke, alafu mnakuwa mmenunuliwa, sio mali ya shetani tena. Mnakuwa mali ya Mungu aliye hai. Lazima uamini katika kule kununuliwa kwa damu ya thamani.
Amen.
Kwa hivyo mi sio raia wa Tanzania, mi ni raia wa mbinguni. Nimenunuliwa. I am purchased.
Amen.
Kwa hivyo kwa sababu nimenunuliwa, sina la kufanya zaidi ya kumtumainia yeye na kusubiri siku ya kwenda nyumbani. Kwa sababu nimenunuliwa mimi.
Amen.
Na siwezi kuishi maisha ya mataifa tena kwa sababu nimenunuliwa. Mtu akinunuliwa hawezi kufanya mambo ya bwana wake aliyekuwa amemteka wakati ule. Anafanya mambo ya kule aliko. Ndio maana yake. Kwa hivyo baada ya kununuliwa unaanza kuishi maisha ya kimungu.
Amina.
Baada ya kuwa umekombolewa, umenunuliwa kabisa, yani maana yake umekuwa rasmi wa ufalme wa Mungu aliye hai. Anasema ni kwa damu ya mwana-kondoo. Sawa sawa.
Anasema kwamba ni mwanakondoo ambaye hana ila. Anasema like as of a sacrificial lamb without blemish or spot. Nasema ni mwanakondoo ambaye ni wa dhabihu asiye na ila. Ndio nilikwambia mwanakondoo wa zamani alikuwa hana uchafu ndani yake, alikuwa hana magonjwa, alikuwa hana ulemavu, na alikuwa na umri ambao bado hajamjua mume wala mke kama ni mwanakondoo. Alafu anachinjwa akiwa katika hali ya kuwa mzuri, anakabidhiwa mbele za Mungu kwa ajili ya kuteketezwa. Kwa hivyo Yesu naye alikuwa hana ila ndani yake.
Amen.
Kwa hivyo damu yake inatosha na jina lake linatosha. Ukiona mtu anakuambia hivyo havitoshi, usiongee. Hilo kanisa kimbia. Toka tu, usiulize swali. Sasa ukimuuliza mtapigana, mtashindana. Mwambie tu, samahani prophet. Haya.
Kuna sehemu wanasoma eti walitoa hela za maagano.
Samahani, samahani.
Wanakusomea kwenye Biblia. Ama Biblia ziko tofauti.
Sikiliza vizuri mama. Ninaomba usikilize. Haleluya. Umekuja kwenye uponyaji, si ndio? Umenielewa? Naomba upone jumla jumla.
Amina.
Pona.
Amina.
Acha haya mambo nimesema usahau yote kwa sababu walikupotosha. Umenielewa kweli?
Amina.
Biblia inayosema ndio hii. Nimesoma mwanzo mpaka
mwisho.
Sio mwanzo mpaka mwisho, Ufunuo. Hakuna mwisho humo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijasoma mwanzo mpaka mwisho. Nimesoma mwanzo mpaka wapi? Ufunuo. Neno kwa Agano la Kale, nirudie kwa lugha rahisi wengine waelewe. Tulitumia vitu kwenda kujikomboa. Hata Gideon alipoona malaika, alikwenda kuleta mwanakondoo, akachinja, akaweka nyama hapo. Mpaka malaika akaweka fimbo ikaungua. Zamani hizo walitoa vitu ili kumkaribia Mungu mpaka waende na pesa. Zamani hizo mpaka waende na mwanakondoo, mpaka waende na ng'ombe achinjwe, tena wawekee mikono wachinje, wamweke hapo, uchukue damu waende nayo patakatifu. Tulikuwa tunakwenda kwa vitu. Zamani za kale, Agano la Kale, sheria ngumu. Kama huna vitu hakuna ukombozi. Maana yake ndio hiyo. Hamjanielewa. Sawa sawa eh? Kama hakuna vitu hakuna nini? Kwa sababu lazima tuende na vitu. Hayo kizini unachukua mwanakondoo unaenda kwa padri. Sema kwa lugha nyingine. Sawa sawa? Uende kwa mtu fulani. Umwambie pastor, nimekuja na mwanakondoo, jana nilizini na mke wa mtu. Ambia, umekubali dhambi yako? Eh. Haya. Chukua mwanakondoo mleta, anaweka mkono. Alafu unaweka, alafu anaomba, alafu anamchukua anakata kichwa, anachukua damu, anaenda kukutubia. Agano la Kale. Narudia. Agano Jipya linasema hivi, damu ya Yesu inatosha. Ndio maana ukisoma kuanzia kitabu cha Mathayo mpaka kitabu cha Ufunuo, hakuna mahali sadaka imetolewa tena kumfungua mtu au kumsamehe. Yesu anatosha.
Amina.
Amen. Amen. Maagano yote huvunjika kwa damu ya nani? Yesu. Narudia. Agano Jipya lazima tujue limepatikana kwa njia gani? Ya Yesu kufa msalabani. Agano la Kale lilikuwa na mambo yake. Baada ya Agano la Kale kupita, alipokuja msalabani, nisikilize mama, ndio maana alisema imekwisha. Unajua kwa nini alisema hivi? Mtindo wa ibada wa zamani uliisha tangu siku hiyo. Wakwenda na damu kwenye makopo. Fikiria tungekuja na binadamu. Tungekuja na, yaani wewe ungekuja na mnyama leo. Wewe uje na mnyama wake. Tukachinja huko nje, sawa eh? Alafu tuweke damu kwenye makopo. Ibada chafu kwanza, ilikuwa ni ibada chafu, mimi naita chafu. Hivi umeshaenda mahali damu imemwagika? Eh? Umeshaona damu imemwagika mahali tu popote hata kama kuku. Huo ni pasafi eti? Kwa hivyo unaweza kuona ibada ilivyokuwa chafu mpaka kuhani anakuwa damu. Unaanza kumimina, kumimina na uangalie siku dongo. Yaani damu, damu, damu. Sasa Yesu alifanya nini? Mara moja wanasema akaenda patakatifu patakatifu. Na aliposema imekwisha, ukitaka kujua mambo yalibadilika na mfumo wa ibada ulibadilika. Lile hekalu kulikuwa na pazia kama hili. Sawa sawa? Sawa? Wanasema ikapasuka katikati. Na Biblia yangu hii inasema na miamba ya hekalu, miamba ya dunia, sio hekalu pekee, mpaka Mwanza, miamba yote ilipasuka mara mbili mbili. Kwa lugha rahisi, nimepasua na nimeondoa pazia. Watu waliokuwa nje wote waingie ndani kwa njia ya damu ya Yesu. Kwa hivyo ibada ya kutoa vitu kukombolewa iliisha tangu siku hiyo.
Amen.
Oh, mama, sasa usiulize maswali zaidi hayo. Tumemaliza, sawa? Kuja kwenye ibada anza kupokea mafundisho mapya sasa. Yaani hata na ya zamani yaache kabisa kwa sababu umetoa mara nyingi lakini hakuna kilichoendelea. Kwa sababu unakoseshwa.
Baada ya pazia kupasuka na watu wakaingia, kila mtu alikuwa anaingia anasema, Baba nimekuja kwa jina la Yesu. Sio kwa jina la padri wala pasta. Haujanielewa, haujanielewa mpaka hapo nimesema. Sio kwa jina la padri wala pasta wala askofu mkuu wala nabii mkuu. Kila mtu alianza kuja kwa jina la Yesu, tumeingia. Kwa jina la Yesu, kila mtu akaanza kuingia na unapata hoja yako, unapewa mzigo wako, unaondoka.
Amina.
Uzima wa milele huo hapo, afya hiyo hapo, unapokea unaondoka. Wala sekretari mkuu nimuone pastor alafu niende kwa Yesu. Unaingia mwenyewe.
Amina.
Tumeelewana kweli? Kwa hivyo ukiona mtu anakuambia kwamba toa pesa fulani ili ukombolewe, umwambie umekuwa kijana wa mjini. Kijana wa wapi? Tapeli. Nimemaliza mama. Pole kwa kwenda kwa matapeli, sawa? Wao usiseme ninasema uongo. Pole kwa kwenda kwa matapeli, pole kwa kutoa pesa nyingi kwa matapeli. Sasa umekuja kwa Yesu, usitoe pesa kufunguliwa tena. Yesu atakuweka huru. Na ukikaa tu vizuri, wala haichukui muda, utashangaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unamwona huyu hapa? Huyu hapa. Huyu ni afisa elimu. Unajua hivi? Huyu hapa ni afisa elimu. Alikuwa kwenye hizo imani. Walikuwa wanatoa, unajua kutoa, hata wewe unasema ulitoa. Walikuwa wana na alipata, yani huko huko na mambo yaendi hayabadiliki. Aliposikia injili nje akasema nimepata ukweli. Sigeuki nyuma, akafuata njia. Mwambie amekuja hapa, afya anayo, kila kitu anacho. Anatoa pesa wapi kwa ajili ya ukombozi? Hakuna. Sasa ninakufundisha kitu. Na kuna watu wametoka huko. Huyu alikuwa huko na walikuwa wanatoa pesa. Mke wangu huyo walikuwa kwenye hizo imani huko, akiwa kwenye binti wake huko. Wanatoa pesa sana kwa ajili ya kukombolewa. Na wamekuja kwangu kuongea na mimi, wako hovyo, oh, unajua hovyo, ovyo. Mpaka naanza kuwafundisha, nauliza nyinyi mlikuwa makanisani? Mpaka leo wanashangaa ilivyokuwa nyepesi. Jina la Yesu linaweza. Damu ya Yesu inaweza. Tusifanye kwa watu mateka kwa sababu ya fedha. Kama tunataka pesa tukalime vitunguu na nyanya tukauze.
Amina. Amina.
Sio danganya watu wa Mungu. Kama tumeshindwa tuna maisha, tuseme tu kanisa hatuna pesa ya kula nyumbani kwetu, watupe pesa. Tusidanganye watu ili tupate kula. Mimi nasema tu ukweli. Kama tumeshindwa kununua viwanja, tuwaambie tuchangie tununue. Kuliko kuanza kudanganya watu kwenye injili kwamba eti ukileta hii utakombolewa, utafanya hivi, utafanya hivi. Alafu watu wamekaa na mizigo ya dhambi na mashetani juu mpaka siku ya Bwana inakuja hawajakombolewa. Kwa sababu mmekoseshwa. Na nikwambie, ukikosea njia, unanielewa kweli? Unanielewa? Huwa hupati jibu sahihi. Jaribu kwenda Mwanza mjini kwa kwenda Shinyanga, utafika Mwanza. Mbona hamjanielewa nasema nini? Naomba ujaribu kwenda wapi? Mwanza mjini. Lakini ukifika Usagara pandisha kwenda Shinyanga. Alafu uone kama utafika Mwanza mjini. Na hata mbinguni iko hivyo. Kama kuna njia wametengeneza mbadala tofauti na Yesu, hakuna mtu anakanyaga mbinguni. Hata kama dini kubwa, dini kubwa duniani, wote ni jehanamu, wote. Na msidanganye kwamba Mungu eti Mungu ni wa rehema, rehema, wataenda jehanamu. Fyo. Usidanganye watu. Ni kwa sababu yeye ameshatengeneza njia. Hakuna njia mbadala ya kumkomboa mtu isipokuwa ni damu ya mwanae pekee. Na ndio maana alimtoa ili tuweze kukombolewa. Huwezi kusema hapana, hapana. Narudia. Unanielewa kweli? Ukimkuta mtu yote atakwambia una tatizo gani mama? Na tatizo hili. Okay, naomba ufunuo niliopata, naomba niombe, wanasema hivyo, sawa eh? Nitakuletea ufunuo. Jumatano uje mapema. Umenielewa? Ni kama naongea na wewe maana yamekutokea hivyo hivyo. Si ndio? Unawahi na kapu chako. Nabii au muonaji, mnaita waonaji sio kitu gani? Sasa anasema mama, mimi nimeomba nilifunuliwa mambo mazito sana. Yaani mazito sana mama, na kazi. Unashtuka hapo. Unajua ukisikia kazi unashtuka. Mama, yani wewe tafuta sadaka nzuri. Sadaka? Omba hata kwa watoto wako au ndugu zako. Sadaka inaombwa. Sadaka ya kuomba sio sadaka. Inatakiwa utoe mwenyewe. Nakwambia sadaka huwa haiombwi. Nikwambie tu ukweli. Kama huna njoo kanisani kwa sali, ukamwabudu Mungu. Usianze kusema naenda kuomba sadaka kwa watu ili ulete. Ile inakuwa ni uongo. Alafu unaona unachukua kaleta, kaleta, ukachukua. Haya sasa unakuja. Sasa ukishaweka hiyo sadaka hapa, alafu nitakuombea. Wengine wanapaka mafuta, wengine wanakunywesha chumvi, wengine wanakunywesha na maji, wengine wanakanyaga kichwani. Wengine wana mambo ya ajabu, nisiendelee kusema mengine wanayofanya, mengine ni mabaya.
Yote tumeyapitia.
Umeyapitia, sawa sawa. Ubarikiwe kwa kuja kwenye uponyaji na usiondoke tena. Ukishakuja hivi usiende tena, maana ulikuja ukaondoka. Sasa usiende tena, ukae tu sasa hapa, ufundishwe. Mafundisho haya ni bure.
Haleluya.
Amen.
Hatolei sadaka ya mafundisho yako bure tu. Fikiria tu sisi tuko hapa. Mimi nilikuwa naumwa sana. Kati ya watu walioumwa duniani ni mimi. Mimi nilikuwa na mapepo kuliko watu wote nafikiri. Nilikuwa na mapepo mengi, mwili kutoka huko mpaka miguu nilikuwa ni mapepo mimi. Kama ningetoa sadaka ningekufa mimi. Kwa sababu nilikuwa nimefungwa mimi. Sasa huwezi kuanza kusema hizo fedha. Akikwambia tu, alafu anakuambia sasa hizo fedha usaleta, nitakuombea, nitakufanyia hivi na hivi, alafu baada ya hapo mama utakuwa vizuri. Sasa ukienda unakuta vishindo vya mashetani kuliko mwanzoni. Vishindo kama wanabisha, tumekuja sasa mashetani. Unawauliza mashetani, kwani hamkuenda? Shida ni hii. Huwezi kutumia kitu kinachokufa kuondoa vitu vinavyoua. Lazima utumie kitu cha uzima kuondoa vitu vinavyoua. Kitu kisichoharibika kuondoa vinavyoharibika. Ndio maana yake. Na damu ya Yesu haiharibiki. Unajua inafanya kazi mpaka leo. Tangu miaka alipoangikwa Yesu hata leo ukisema kwa damu ya Yesu mtu ukimwi unapona. Kwa damu ya Yesu mtu anaokolewa. Kwa nini inafanya kazi? Maana haiharibiki. Ila vile vingine vyote huharibika. Hata pesa unajua, unaweza kupewa pesa mpaka ukampa konda akasema nakurudishia. Maana imekaa sura ya kutokutumika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niseme na nyingine wanasema sadaka inanena, si ndio? Sasa sadaka inayonena ni Yesu tu. Ni damu ya Yesu. Maana mpaka leo inaongea.
Amen.
Ya Habili haineni mpaka leo. Ya Yesu inaongea mpaka leo. Kwa hivyo tuache hizo sadaka za ajabu ajabu na usiendelee kuuliza haya maswali. Tumemaliza, hakuna sadaka inayokomboa mtu ya pesa. Sawa? Toa sadaka zingine, sadaka zingine uzitoe, za zaka, sijui nini, dhabihu, vitu vingine hivyo, shukurani toa. Lakini kwenye kufunguliwa na kutoka kwenye tatizo lolote haitumiwi pesa. Ni damu ya Yesu. Ni jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Mungu amani awabariki sana.
Amen.
Nataka kusema kitu kimoja. Haleluya. Na ukishike ninapomaliza. Ninaposema kufanyia kazi wokovu, ni lazima uwe na bidii katika safari yako ya imani baada ya kuokoka. Safari ya kwanza ambayo lazima uwe nayo makini, uwe mtu wa kuomba bila kukoma. Na maombi yako yawe ni ya kumtafuta Mungu, sio kushindana na shetani kila siku. Ukiingia ndani unaanza maruweruwe chini. Tafuta Mungu, ukae naye kwako katika maisha yako. Omba sana kumtafuta Mungu. Funga na kuomba. Na ukigundua kuna matatizo katika maisha yako yasiyoisha, ni mtaji kwako kumkaribia Mungu. Nenda kwa Mungu, mwambie kila kitu na useme kwa jina na kwa damu ya nani? Ya Yesu. Umeelewa? Sawa? Usipeleke sadaka ili kukombolewa. Ukitaka kutoa sadaka iwe ni shukrani. Na mshukuru Mungu amenifanyia, amenitendea. Hiyo ni sawa, hakuna shida. Lakini kama unatoa ili akufungue, wewe ni mtumwa. Alafu unaipotosha injili na unamtukana mwana wa Mungu na unaukataa msalaba. Yaani kutoa sadaka ukombolewe ni kutukana msalaba wa Kristo. Ndio maana amesema katika Filipi kwamba, amesema ni Wafilipi sijui ngapi 3:19, anasema kwamba wao miungu yao ni tumbo zao. Wanaukana msalaba wa Kristo. Ndio maana yake. Kwa hivyo usitoe fedha kufunguliwa na kutolewa kwenye nguvu za nini? Za giza. Anavumilia lakini sasa naona anakuwa anaogopa sijui. Hapa ni nyumbani mtu wa Mungu. Usiogope. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nimesema kwamba ni vizuri uelewe jambo hilo. Usije ukatoa pesa kufunguliwa. Ukishatoa tu pesa, unajua kinachofanyika ni nini? Mungu anakupiga mgongo. Alafu anawaambia mashetani pigeni. Kwa sababu amemkataa Yesu. Ni kumkana Yesu. Kutoa pesa kufunguliwa ni kumkana nani? Yesu. Lakini kwenda kwa kumwamini ni kumkubali kwamba wewe ndiye mkombozi wangu. Usijaribu kutoa fedha. Alafu uhakikishe kwamba unasoma Biblia sana. Na pia uhakikishe unahudhuria ibada za kimungu ambazo zitakufundisha mambo yaliyo sahihi. Sio kila ibada. Sawa? Unaweza kwenda ibada nyingine ukatoka ni shetani mzima. Kwa sababu unafundisha vitu ambavyo havielekei. Kuna makanisa mengine ukiingia wanakuambia tunafundisha majini 90 na kazi zao. Ha. Utafundisha majini 90 na kazi zao ndio niweje? Nikishajua majini 90 nakuaje sasa mimi? Sisi tunamjua mmoja anaitwa Yesu. Majini 90 hatuyajui. Hatuna haja kuyajua. Hata kama ni ya buluu ni meupe hatujui. Tunachokijua Yesu anaweza. Tukisha kiliamini hilo na kumwangalia, yeye ndiye mwenye uzima. Hatuhitaji ufahamu wa mashetani. Hatuhitaji maarifa ya kipepo ili tuweze kukombolewa. Hapana. Ukishakaa katika mfumo wa imani inayoangalia mahali ambapo Yesu yupo, utafunguliwa bila sadaka aina yoyote. Na umtolee tu Mungu sadaka katika mambo mengine, lakini sio kufunguliwa. Haleluya. Alafu usikae kwenye wokovu mtu kama mtu ambaye ni mvivu. Yaani wewe hutaki kuomba, hutaki kufunga, hutaki kusoma Biblia, hutaki kwenda kanisani kwenye ibada, hautaki kushauriwa, hutaki kuelekezwa, hautaki mambo. Yaani unajua ukikaa vile Hata kama utaombewa mikutano yote ya Mwanza, mikutano yote ya Mwanza ukaombewa na wahubiri wakubwa, hutawahi kufunguliwa. Kwa sababu ninataka niwashauri na kuwaambia, kuombea watu hakuwafungui.